Kuna maneno mengine aliyatoa katika Qur'ani 16:63.
Ndio.
Hapa anasema katika hiyo sentensi iliyokuwepo kuna neno walai. Walai maana yake kwa Kiswahili ni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu alikuwa anawezaje kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu? Katika yale maneno aliyoongea akaongea kwamba ni kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa ni Mwenyezi Mungu gani ambaye alikuwa anamsema ikiwa yeye ndiye Mungu?
Maneno haya anaambiwa Mtume Muhammad aseme. Umeelewa? Mungu ndo anamwambia Mtume Muhammad aape kwa maneno hayo, wallahi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Na Qur'ani 39:29
Shughulika na Bwana wako ambaye ndio mmoja tunaye ndio Mwenyezi Mungu.
Afa akasema alhamdulillah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu gani anamshukuru Mwenyezi Mungu?
Sasa haya ni maneno ambayo Mungu anamfundisha Bwana Mtume Muhammad yaseme. Alhamdulillah, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Yanakuwa maneno ya Mungu kwa sababu Muhammad kayatamka na Mungu kayanukuu kayasema. Kwa hiyo yanatoka kwa Muhammad, aliyetupa habari sisi ni Mwenyezi Mungu kwamba Muhammad anatakiwa aseme hivi. Kwa hiyo tunasema maneno ya Mungu kwa sababu hatujamsikia Muhammad, isipokuwa Muhammad alifundishwa na nani? Na Mungu ayaseme. Kwa hiyo kusema yanatoka katika kinywa cha Mungu, lakini anaambiwa Muhammad aseme, na ndio maana anaambiwa shughulika na Bwana wako mmoja tu ambaye ndio nani? Kwa hiyo amri inakuja kwa Bwana Mtume Muhammad.
Okay.
Hii Qur'ani kaka.
Okay. Anasema tafsiri ya Baruani hadithi 435. Anasema watoleeni maiti wenu sadaka. Hizo sadaka sisi tutazichukua tutazipeleka kwa maiti. Sasa Mwenyezi Mungu inakuwaje achukue sadaka awapelekee maiti? Maiti wanafanya nini sadaka? Kwamba kama ni maneno ya Allah, huyu Allah sio Mwenyezi Mungu, huyu tunayemjua sisi.
Andiko linasema watoleeni maiti zenu sadaka.
Sadaka. Hizo sadaka tutazichukua sisi tutawapelekea hao maiti.
Sasa unaona najua Kiswahili huyo. Kuna neno wapeni maiti zenu sadaka. Wapeni manake tutasema tunawapa maiti zile sadaka. Watoleeni. Bwana Simulizi upo?
Nipo.
Watoleeni maiti zenu sadaka. Wafanyieni maiti zenu sadaka. Mimi hapa naamua kumtolea Simulizi leo sadaka. Nakupa wewe?
Hapana.
Nafanyaje?
Utakuwa unampa mtu mwingine, sio mimi.
Asante sana. Kwa hiyo Mtume anasema watoleeni maiti zenu sadaka. Sisi kwa sababu kitu kinachomnufaisha maiti kashaondoka kwenda kaburini ni sadaka. Sadaka hii tunaitoa, tunachukua pesa tunajenga msikiti, lakini tunamwambia Mungu thawabu za huu msikiti mpelekee nani?
Okay.
Umenielewa vizuri? Lakini huyu aliyekufa sio tunachukua mibunda ya hela tunampelekea maiti.
Pelekee huyu aliyekufa.
Ndio maana nimekuja watoleeni, sio wapeni. Watoleeni, kumtolea mtu kitu, sio kumpa yeye. Simulizi Kiswahili unakielewa hapa vizuri?
Sasa hizi naelewa yeye. Yeah.
Umefunguka kidogo?
Hapo nafungua kidogo.
Watoleeni, kumtolea mtu, kumtolea mtu. Kwa mfano, Bwana Simulizi unadaiwa ada ya shule, mwanao anadaiwa ada ya shule. Sheikh Shafi, mtolee mtoto wa Simulizi ada ya shule. Nampa yeye?
Hapana.
Napeleka wapi?
Kule shuleni.
Yeye anafanyaje?
Okay.
Yeye anasoma bure.
Ndio.
Mimi nafanya kazi ya kutoa kule shuleni. Alafu yeye anaambiwa ushatilipiwa tayari, endelea na kusoma.
Kwa hiyo hapo anaposema hizi sadaka zenu sisi ndo tutawapelekea maiti.
Sio watoleni, sisi ndo tunatakiwa tuwatolee maiti sadaka.
Alafu Mwenyezi Mungu wao atachukua zile sadaka alafu atawapa maiti.
Kutolewa sasa zile sadaka unazotoa, kuna kitu unapata baada ya kutoa, thawabu.
Thawabu.
Zile thawabu sasa ndo zinakwenda kwa,
Okay.
umenelewa? Sawa sawa na wewe mtoto wako, mimi nikamtolea ada, haichukuliwi ile pesa alafu akapewa mtoto wako. Umenelewa? Kuna kitu kinapatikana pale cha kusoma bure, ndo anaambiwa mtoto wako Simulizi kashatolewa ada na Sheikh Shafi.
Kwa hiyo sasa huyu sasa yanachukuliwa masomo, anaendelea kufanyaje? Kusoma. Kwa hiyo sisi Mtume anaposema watoleeni maiti zenu sadaka, manake kuna kitu kinaitwa sadaka. Sadaka unapotoa unahitaji kupata nini? Malipo au thawabu. Kwa hiyo mimi nikijenga msikiti kwa sababu ya baba yangu kafa, ndo namtolea ile sadaka kutoa msikiti, alafu thawabu za pale msikitini Mungu anazichukua anawapelekea maiti, kwa sababu maiti hawataki pesa, maiti hawataki majumba, maiti shida yao ni thawabu ziwatosheleze kuingia peponi.
Ni rahisi kuelewa.
Sasa wewe simulizi, mimi nadhani umetoka huko kimekupa shida kweli. Sasa unawatoleaje sadaka? Ina maana kule kaburini wao sadaka wanazifanyia nini?
Okay.
Umeelewa? Yaani lazima, ndio maana nikakwambia njoo ufunguke, ukipata maswali njoo usiogope. Mimi nitakufungua akili utaelewa nini maana ya kuwatolea sio kuwapa. Sasa Kiswahili hiki Ndacha hakijui, kuna neno kuwatolea na kuna neno kuwapa. Kutolea maanake halipwi kile ambacho kilichotolewa.
Okay.
Umeelewa? Analipwa matokeo ya kile kilichotolewa kinapatikana nini? Ndo analipwa. Kwa hiyo ukimtolea maiti yako sadaka, umechukua bwana simulizi 200,000 yako, ukasema napeleka msikitini 200,000 kwa sababu nataka baba yangu apate thawabu. Kwa hiyo Mungu unapompelekea ile 200,000 ukajenga msikiti, kwa sababu ukitoa 200,000 Mungu anakulipa thawabu. Umeelewa? Mungu anakulipa nini? Thawabu. Sasa zile thawabu unazolipwa ndo umemtolea nani sasa?
Maiti yule ambaye ndo anaendelea kulipwa zile thawabu.
Anatakiwa ndo Mungu bwana thawabu. Ndio maana sisi katika Uislamu kuna vitu tumehusiwa kwamba maiti zikifa tuzitolee sadaka. Sadaka yake nini? Mwanadamu anapokufa matendo yake yanakuwa yameisha katika dunia, isipokuwa vitu vitatu ndo vinabaki kwenye Uislamu. Kwanza, elimu yenye kuendelea. Yaani kama mimi nitamfundisha mtu alafu mimi nikafa, yule mtu akamfundisha mwingine, yule mtu akamfundisha, na mimi thawabu kule nafanyaje?
Okay.
Umeshanielewa? Napata. Kwa mfano hizi chaneli zenu mnazozifanya hizi, wewe umekuja umenirekodi mimi panapata mawaidha. Sawa? Si nimepata. Wewe ukifa sasa, kama hizi rekodi zitakuwa zinaendelea kusikilizwa kwa sababu wewe umekuwa sababu ya watu kuwafikishiwa ujumbe, kwa mujibu wa Uislamu thawabu kwako unaendelea kufanyaje?
Kuipata.
Yani kila anayekuja kusikiliza na wewe Mungu anakupa fungu lako. Kwa hiyo mimi ninaposema nikafundisha na yule akafundisha, thawabu na mimi napata. Umenelewa? Au swadakati jaria, au sadaka yenye kuendelea. Ipi sadaka yenye kuendelea? Umechimba kisima. Umekufa umechimba kisima. Umenelewa bwana simulizi? Watu wanateka maji. Umejenga barabara, umejenga mashule, umejenga madrasa. Kwa hiyo kila wanayekuja kufanya kazi, kwa sababu wewe ndio muasisi, na wewe unapata kaburini fungu lako kwa sababu umefanya jambo jema. Au mtoto mwema kuombee dua. Umeacha duniani mtoto mwema, kila hakika Mungu msamehe babangu Sheikh Shafi kwa alipo. Mungu anafanyaje? Anaitikia. Kwa hiyo watoleeni sadaka, ndio ile ambayo ya kujenga misikiti, ya kujenga madrasa, kwenda kuwatazama mayatima. Bwana, sadaka yangu 200,000, muombee dua baba yangu kafariki. Mtu anakuambia hivyo. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa dakhalahu fil janna. Mungu sasa hachukui 200,000 hii akampelekea maiti. Umeelewa? Anachukua hizi thawabu ninazozipata mimi, kwa sababu ukisoma dua sikuna thawabu. Ukijenga msikiti sikuna thawabu unapata.
Ndiyo.
Zile thawabu za kujenga msikiti ndo zinachukuliwa na pelekewa nani? Umeelewa vizuri hapo?
Nimeelewa. Labda kwa nini basi haya maneno huwa yanakuwa kidogo yanachanganya, tunakuja baadaye tunapata taabu, kwa sababu kama hivi manake nikisikia kwa mwanzo mimi tayari nimeshamuelewa Ndacha, nimemaliza. Kama nisipokuja kukusikiliza wewe ndio nitaamini hivyo hivyo ilivyo. Baadaye nakuja napata ufafanuzi, kwani labda inakuwa inachanganya, kuna watu wengi na wachanganya.
Kuna vitu viwili hapa visivyoeleweka. Mimi nafundisha dini kwa kumwogopa Mungu.
Okay.
Umeelewa? Ndio maana nakutolea vifungu na kufundisha kwa kumwogopa Mungu. Na mdomo wangu hautosikika kuutukana Ukristo, hautosikika kuutukana Yesu, hautosikika kutukana dini yoyote. Kwa sababu gani? Sisi tumefundishwa kwamba hata kama huyu haamini Uislamu na Qur'ani na Mungu wenu, msimtukane. Kwa nini? Asije akamtukana Mungu wenu wa kweli.
Kuna vitu unaweza ukavifanya ukalazimisha yule atukane kweli. Kwa nini? Sasa usimtukane, mwambie maneno yaliyokuwa mazuri. Ndio maana Musa anaambiwa aende kwa Firauni, Mungu anamwambia nenda akaseme naye maneno mazuri. Umeelewa? Usiende kutukana, usiende kufanyaje, wala msishindane katika imani. Wewe tengeneza namna ya kufundisha. Umeelewa? Sasa tofauti na Ndacha. Ndacha hachukui andiko kwa ajili ya kutaka watu wasome. Anakutengenezea wewe mazingira ya chuki na mtu fulani. Umeelewa? Kama hapo awatolee sadaka. Sasa Mungu gani awatolee sadaka? Umeona sasa? Haangalii kwamba ili neno kuwatolea ni nini Kiswahili, hatizami hivyo. Unaona? Ili neno sadaka ni nini, hatizami. Kwa nini? Anataka kulazimisha chuki. Anataka kulazimisha kama vile bwana uongo kweli kweli, uongo kweli kweli. Hapana. Na ndio maana mimi bwana Simulizi usikii kumtukana Yesu. Hausikii kutukana Biblia. Hausikii kutukana Ukristo. Nitakueleza ukweli ninayoyajua na kila kitu nitanukuu. Na sometimes ndio maana nakuonyesha hapa, soma hapa, akili kufunuke wewe mwenyewe. Lakini Ndacha anafundisha kwa chuki. Ndacha anafundisha kuwaonyesha watu kwamba yeye anaujua Uislamu, kuubomoa, kufanyaje. Sasa huwezi kunipata mimi kuingia katika dini yako. Na ndio maana bwana Simulizi ukienda kwa ukija hapa ninapokufafanulia kuna vitu unafunguka akili.
Yes.
Unaenda unafikiria, lakini kweli ujue. Ndio maana mpaka nakuuliza umelielewa, kama una shida niulize. Alafu nitazidi kufunua kichwa chako, nitafunua nitafunua mpaka kitakaa sawa. Kwa hiyo Ndacha ndio shida yake hiyo. Yupo kwenye ushindani. Hayupo katika kujua maneno ya Mungu, hayupo. Na ndio maana ukija hapa ukileta Kiswahili haya nasema hivi, na ndio maana najaribu sana mifano yangu kuitoa kwenye Biblia. Sitaki nitoe katika kichwa. Kama huyu anasema Mungu eti anasema ameapa, na mimi nitakutolea huko. Ndio maana nikakutolea mfano wa Yesu. Yesu ndio katumwa, lakini anasema na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliye. Kama kuna mtu mwingine anamsemea Yesu wakati yeye ndo anafanyaje? Anasema, kwa nini asiseme uliyenituma? Anasema uliye m.
Tuma.
Hapa Kiswahili mtu akae chini, ni nafsi ya ngapi ya Kiswahili inayotumika neno hilo? Lakini sio hivyo, mtu anakuja hapa katika Qurani waungu wengi wanasema sisi, sisi. Kwa nini waseme sisi asiseme mimi? Unamtazama na wewe akili zake sio nzuri. Sisi ni majestic plural, ni wingi wa kujitukuza. Waarabu wanaita taadhimu nafsi, Mungu, yani mtu anajitukuza katika nafsi yake. Unaweza kuniambia Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikwambia kofia hii tunavaa watu kama sisi.
Okay. Rahisi.
Unasemaje?
Okay.
Eh?
Sawa sawa.
Rahisi sana, simple. Tunavaa watu kama sisi. Wakati mimi niko peke yangu nimevaa hapa, lakini natumia neno sisi, tunavaa. Lakini ukienda leo kwenye watu wanachajisha simu, yuko peke yake anakuambia tunachajisha simu, tunachajisha. Kibandani yuko peke yake. Kwani siseme ninachajisha? Ni majestic plural, wingi tu wa kujitukuza huo. Sasa watu wakae chini, waache chuki. Waache chuki kabisa. Na mimi natamani siku moja Simulizi utakuja hapa, nitamwalika Ndacha. Wakati tunasubiria mjadala utakaa na maana yako, alafu mimi nitakwambia muulize yeye, niulize na mimi.
Sawa sawa.
Yaani wewe andaa maswali yako mazuri, nitakwambia bwana andaa maswali leo unayoyaona. Mimi nakupenda kwa sababu una maswali ambayo maswali yako huangalii kwenye Ukristo, huangalii kwenye Uislamu. Ukienda kwa Ndacha unampachika hili lengo sasa, ili unafunua watu katika akili zao.
Waelewe.
Na watu wengi sana bwana Simulizi wanapenda chaneli yako. Kuna mtu nimeona anasema bwana yule Simulizi anahoji maswali sio ya kiushabiki, hahoji maswali kwamba ipo kwenye dini fulani. Anahoji, anataka watu wafunuke akili kwamba huyu anazungumza nini. Sijui umenielewa. Kwa hiyo Ndacha aache kubabaisha babaisha, yani asome maandiko yanavyosema. Bwana umesikia bwana?
Sawa.
Hapa hii 30, ngoja turudi katika 34:5 tumalizie hapo Kutoka ile. Kuna kitu utajifunza. 34:5 kitabu cha Kutoka, kuna kitu tutajifunza hapa kizuri sana. Ngoja tuirudie 34:5 kitabu cha Kutoka. Mwanzo Kutoka 34 mstari wa 5. Hii nimeipenda kwa sababu inajibu maswali yote ambayo Ndacha anayauliza. Hii inajibu maswali yote ambayo Ndacha yeye anayauliza. Na msikilizaji, naomba ufungue 34:5 Kutoka. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, Mungu anashuka katika lile wingu. Akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la, na sisi tutauliza hapa, haya huyu Mungu analitangaza jina la Mungu gani?
Bwana. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Okay.
Yaani yeye Mungu anashuka alafu anatangaza Mungu ana huruma. Sio mimi nina huruma.
Mungu ana huruma.
Mungu ana huruma. Sasa ni Kiswahili. Mimi siwezi kukosoa hii, najua hii ni Kiswahili, aliyeshushiwa nani, aliyeambiwa nani, anayetakiwa kusema nani. Ndio hiki Kiswahili kilivyo. Umeelewa? Kwa hiyo sisemi kwamba hili ni kosa, hilo sio kosa.
Nimekuelewa sana.
Yeye Ndacha tu ajui kwamba hiki ni Kiswahili kilichotumika hapo. Asome Kiswahili, hii nafsi ya ngapi ya Kiswahili. Atajua kwa nini baada ya kusema mimi unasema yeye. Kwa nini baada ya kusema mimi, yani wewe ndo unanioji lakini unasema yeye.
Okay.
Sijui umeelewa? Kipo Kiswahili kama hivyo kinatumika vizuri sana. Kwa hiyo Ndacha aache zile chuki. Mimi namuhusia sana aache chuki. Afundishe kitu ambacho kinaeleweka. Lakini pili, asome Qur'ani, asome hadithi. Simulizi, sisi tuna kitu kimoja kwenye Uislamu.
Yes.
Huwezi kujua Qur'ani mpaka usomeshwe.
Okay.
Nikikupa ule msahafu wa Kiswahili ule, nikakwambia soma, wewe utasoma kile Kiswahili utakosea kosea tu. Yaani utasoma ndivyo sivyo, utafanyaje? Hauwezi kujua, sharti ukae chini usomeshwe. Na ndio maana sio kila anajua Kiarabu anajua Qur'an. Sasa Ndacha hajui, yeye anachukua tu msahafu hivi anasoma ile hadithi. Si tushapita huko kote. Mimi Uislamu ungekuwa sio dini, mimi singekuwa Muislamu. Mimi na wewe kuswali kutwa mara tano sio mchezo?
Yes, kweli.
Kwa nini nipate shida hivi? Ni swali kutwa mara tano, alafu nitetee kitu ambacho sio cha kweli? Hivyo unavyoona simulizi namna tunavyokaa tunazungumza hivi, kweli Uislamu sio dini, mimi nitabaki?
Hapana.
Namna unavyoniuliza ninavyokujibu nibaki kweli? Haiwezekani kubaki. Kila mtu anapenda raha. Lakini sasa unashangaa, unaona bwana, hii mbona hii ndio Uislamu, ndio dini, ndio dini yenyewe. Lakini ingekuwa hivyo, wewe kutwa mara tano, asubuhi, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, zote sisi tunaingia msikitini tunaswali, tunaswali, tunaswali. Leo unaenda sehemu kuna baridi huko, mtu anaacha usingizi, Allahu akbar, Allahu akbar, unaenda msikitini kuswali, unamwacha na mkeo unaenda kuswali. Shida hizi zote za nini? Lakini tunakubaliana kwa sababu Mungu ndiyo mwenyewe kapanga. Sasa simulizi, wewe unaenda kanisani Jumapili au Jumamosi, huvui viatu, unakaa kwenye mabenchi, unaimba, unafanyaje?
Yes.
Unafanya unachotaka. Leo mpaka watu wanaingia na mini sketi ndogo kanisani, wanasema Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho. Biblia inasema Yakobo 2:14, imani bila matendo sawa sawa
Una kazi bure.
kazi bure. Kwa hiyo kuna matendo na kuna imani. Imani hiyo imekufa. Kwa hiyo imani sharti ipatikane na matendo ndio tuone imani yako. Sasa unasema unamwabudu Mungu katika roho, unamwabudu Mungu katika roho vipi? Mungu kuna vitu anataka avione, ndio maana Yesu kuna sehemu alisujudu. Unaona, kuna Yesu kuna sehemu alienda akaomba, akaporomoka kifudifudi mpaka nchi. Umeona, yote haya Yesu kayafanya. Ndio maana hata Biblia 22:8 Ufunuo inasema kila ayashikaye maneno ya kitabu hiki msujudie Mungu. Watu wadondoke chini wasujudu. Kwa nini? Uso ndio jambo ambalo linakubalika. Uso ndio kitu ambacho mtu anakitazama. Hata hawa wana masumbu wanakwambia ili upate point upige wapi?
Usoni.
Usoni ndio unaandikiwa pointi, na Mungu anataka uso wako udondoke wapi?
Chini.
Aone kabisa kwamba we umedhalilika juu yake. Ndio Mungu anachokitaka.
Maana umejinyenyekeza.
Umejinyenyekeza juu yake. Kwa sasa bwana, hili swala Ndacha hajui. Kwanza mimi nimwambie Ndacha asisumbuke kusoma Qur'ani, hajui. Ili akitaka asome Qur'ani aje mimi nimfundishe, mimi niko tayari kumfundisha. Kwa sababu Qur'ani na kwa nini ilishuka hapa, inakusudiwa nini? Makusudio yake nini? Kwa nini Mungu katamka neno hili? Kuna sehemu nyingine hapa kilugha ukisoma katika Qur'ani bila kujua lugha ya Kiarabu vizuri, hupati maana hata moja, hupati maana hata moja. Lazima ukae chini, kuna vitu vinadavavuliwa sasa. 1, 2, 3 ndio utakuta tayari akili. Kama mimi ninavyokufungua hapa, nakuta akili na. Sasa mimi najaribu kuwafungua watu au nakufungua simulizi, sikufungui kwa Qur'ani na mambo yake, na kufungua kwa Biblia kwa sababu ndio utanielewa zaidi. Huyu akisema hivi nitaambia na huku lipo. Sasa wewe ndio utakao utasema kumbe Mungu ndio system yake ya ufanyaje, ya usemaji, unajua. Kwa hiyo mimi nitakuomba siku bwana simulizi nitamweka Ndacha hapo.
Sawa sawa.
Hiyo siku watu waisubiri, nitamweka hapo, nitakwambia leo nakupa ruksa. Au tukae mimi na yeye, alafu tuwaeke watu, ulizeni maswali mnavyoweza ya dini.
Ulizeni kwenye Ukristo, ulizeni kwenye Uislamu, alafu utaona.
Okay.
Sijui umeelewa.
Hapo mimi nimekuelewa sana. Kwanza nilikuwa na doubt sana baada ya kwamba kumbe Mtume Muhammad hakuongea na Mungu moja kwa moja, tunaweka gani kuhusiana na wewe malaika? Lakini nilipokuja kuniambia kwamba ni nabii mmoja tu aliyeruhusiwa kuongea na Mungu, hapo nimeona nimepata vitu tofauti kabisa.
Asante sana. Na Biblia ndio iliyosema 12:6 Hesabu.
Yes.
Si kama mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu kwake, nitasema mdomo kwa mdomo.
Mdomo.
Biblia hii. Ndacha ili kweli alijui?
Okay. Hilo kweli lituchanganya. Baada ya kututolea hivyo alikuwa ameshatuchanganya, tulikuwa tumeshamuelewa Ndacha kwamba kweli hapo huyu inaonekana kweli sio huyo aliyeandikwa sio Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa nini akuongea naye?
Hakuna na kuongea naye. Biblia imejibu, hata Yesu hajawahi kuongea na Mungu.
Sawa.
Hata Yesu hakuna andiko Yesu kakutana na Mungu anaongea. Yesu anasema katika 6:16 Mungu haonekani. Timotheo wa kwanza 6:16 Mungu haonekani. Ngoja tumalize hili. Unajua tukisoma kwa ushahidi kidogo watu wanaona kweli tunasoma vitu. Timotheo wa kwanza 6:16. 6:16 hii hapa. Inasema, naomba tuisome hii.
Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona.
Ndiyo. Kukaribiwa.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Unalichukuliaje?
Okay. Kwamba Mungu hajawahi kuonana na wewe. Okay. Sasa
Umeelewa? Huyu Yesu. Lakini sio hilo tu, kuja nikupe kipengele chengine. Mimi ni dokta wa ya mambo bwana, asikwambie mtu. Yohana 5, nataka mwenyewe ulisome simulizi, halafu kuna kitu utajifunza. Ndacha anachokisema ni kweli. 5:37. Hii hapa Yesu anasema.
naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Ona. Unasemaje
Okay.
hapa? Yesu huyu anasema Mungu aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuwahi kuisikia mahala popote, wala sura yake hamkuwahi kuiona. Na kule anasema hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumuona.
Na hata Ndacha anasema katika Qur'ani yote hakuna sehemu Mungu anaongea na Waislamu moja kwa moja kwamba mimi Mungu nafanya hivi na hivi, au Mungu anaonekana. Inaweza
Sasa hili andiko.
okay.
Ndio kwambia Ndacha anasema kwa chuki simulizi, asemi kwa ajili ya kufundisha. Mimi ukija na kufundisha kwa sababu natamani watu waje kwenye dini yangu. Na nipo tayari kukosolewa, na nipo tayari kuniambia Sheikh Shafi hapa umekosea. Niko tayari kwa sababu kuna mwanadamu aliyekamilika?
Hapana.
Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Hakuna. Lakini huyu Yesu mwenyewe anasema, Yesu mwenyewe anasema hakuna Mungu, mtu aliyewahi kumuona nani? Mungu, wala awezaye kumuona. Na maana katika 12:6 Mungu akakataa, akasema sivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye nitasema naye mdomo kwa mdomo. Na tuna wasiwasi hakumuona, ila alisikia nini?
Sauti. Okay, labda kwa kumaliza tunaweza tukasemaje, kwa sababu tumejifunza mambo mengi sana ambayo kwa wengine labda wangeweza kupotea, lakini kwa sababu watapata huu ujumbe watajifunza zaidi na wataelewa, na wao kama wana maswali watauliza zaidi.
Mi napenda kazi yako unaoifanya, endelea kuifanya hii kazi. Nenda kachukue maswali popote, peleka popote, yalete. Yani yoyote, mimi nafurahi kwa sababu watu wananufaika sana. Lete swali lolote unaloliona kwamba hili zito, gumu kwenye Uislamu, linawapa watu mashaka, mimi nitakuwa tayari kulijibu lolote, na nakuhakikishia hakuna swali ambalo linashindikana katika Qur'an. Na nakuhakikishia kabisa kuna hilo swali la kushindikana katika Qur'an.
Asante.
Lolote lile lilete, mimi nitakuwekea wazi na utafurahi kwa uwezo wa Allah.
Asante. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Maana ilivyo rahisi.